Just to be close to you. Just to be close to you. Just to be close to you is my desire. I wanna be close to you. I wanna be close to you. I wanna be close to you is my desire. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
Hai, jina langu naitwa Kenan Meshaki. Ya, leo nina kipindi kizuri sana ninataka nikufunze. Nataka nikufunze namna ambavyo unaweza ukaweza kunotice ama kugundua vipindi katika uimbaji. Either wewe ni mpigaji ama wewe ni mwimbaji, somo hili ni la muhimu sana kwako na tulia tuli ili nipate kukufunza. Unajua mziki ama uimbaji huwa una kategori tatu. Yaweza kuwa ni kwaya, yaweza kuwa ni praise team ama ni solo art au whatever. Unaelewa? Mnapokuwa mnaanza, hii sasa sio ya kukariri. Unaelewa? Anaweza akaanza mtu mmoja au inaweza ikaanza timu. Kwa mfano, labda nikaanza.
Just to be close to you.
Nilishafundisha kwenye panchi ziko za aina tatu. Kuna panchi soft, alafu kuna medium, alafu kuna hard. Sikia, kwa mfano hii soft,
Just to be close.
alafu kuna medium,
Just to be close.
alafu kuna punch.
Just to be close. Just to be close.
Na mziki na huko hivyo unaanzia hapo, yani wapigaji wa mziki huwa kwa mfano labda anaanza labda mwimbishaji, labda amekubaliana labda chechi kwamba tunaimba bwana praise team yetu sisi tutaimba wimbo huo, yani just be close to you, sawa? Kwa hiyo inaanza labda inaanza sequencer, sawa? Inaanza kufanya sequencer na napenda sequencer. Kama hamna sequencer, okay, inaweza ikaanza hi-hats, lakini sasa hivi tunaenda tuna develop sequencer. Ni kitu cha muhimu sana, kinasaidia katika kujaza mziki na kutengeneza nidhamu. Yaani pakisha kuwa na sequencer, wale watu wenye vurugu kwenye kupiga mziki huwa kuna namna wanaacha hizo vurugu zao. Umeshaelewa? Kwa sababu ni nidhamu ya hali ya juu sana, kuna hata na ile tempo pale, maana iko fixed, kama ni 60 basi ni 60, haipungui hata tone. Kwa kila mtu anakuwa na nidhamu kubwa ya kuweza kunata kwenye hiyo. Kwa hiyo inaweza ikapigwa intro, ikiisha tu mziki unakuja chini, sawa? Ukishakuja chini anabakia iko pad, iko organ, iko na main piano na mwimbaji mmoja ama waimbaji wote. Wanaanza labda
Just to be close to you.
hii ni soft voice,
Just to be close to you. Just to be close to you. Just to be close to you is my desire.
ni mtu mmoja, sawa? Kwa akimaliza kuimba anaweza kaimba labda mara mbili kulingana na mlivyokubaliana kwenye mazoezi. Ja, akimaliza anawaruhusu, sawa? Akiwaruhusu sasa mnaingia, mnaanza, yani watu wote mnaanza kufanya unison, sawa? Mnaanza kufanya unison. Sema unison maana yake mnafanya ile sauti moja, lakini mnafanya katika punch soft, sawa? Punch soft inakuwaje?
Ja,
Kuna kipindi ilifundisha ambapo upepo unatangulia mbele, sauti nyuma, alafu unaingiza sauti,
ja, just to be,
unaelewa?
Inahusisha tumbo kwa sehemu fulani, sio asilimia 100, not 100%.
Just,
Sawa.
just to be,
Kwa hiyo wote wanaume mnaweza mkagawana. Kwa mfano nyimbo kama hiyo, wengine wakawa kwenye low octave. Unaona kwa mfano mimi hapa niko kwenye octave ya pili.
ja,
Lakini
just to be close to you, just to be close,
unaona niko huru hapa kwa sababu niko mwenyewe. Nilikataza vibration kabisa. Vibration zinafanyika wakati tunamaliza.
just to be close to you, just to be close to you, just to be close,
Yani kama ni team sasa, mnahakikisha sauti zimenyoka, alafu kwenye kumaliza ndio mnamaliza na vibration. Ndio inaleta maana nzuri badala ya wote kuanza ku vibration.
just to be,
Haileti maana nzuri, unaelewa? Sasa mkimaliza akimaliza huyu mwimbishaji katika hiyo soft, maana yake wanakuja watu wote sasa. Yameshaimba, wanakuja watu wote nao wanafanya unison. Alafu mziki nao unakuja. Sawa, mziki sasa ukija, kuna kanuni inaitwa one by one. Umeelewa? Yaani kiki inapigwa moja, bezi inapigwa moja. Kinanda kinakuwa na kodi chache za msingi na vitu fulani sweet vitamu. Umeelewa? Hapana vurugu hapa. Hapa ni padi imetawala, string iko kwa nyuma, alafu kuna organ pale pembeni, alafu kuna mtu yuko ameshika piano anafanya chord za emotional. Umeelewa? Za kihisia. Unajua gospel music ni tofauti na hii muziki mingine. Unajua unapokuwa unafanya ibada, maana yake uko pale kwa ajili ya kuhakikisha Roho Mtakatifu anakuja kuhudumia watu. Unaelewa? Kwa hiyo lazima mbali na sisi kujiandaa rohoni, lakini inatakiwa skills kubwa sana ya kuangalia mazingira, audience yako, usiwashtue watu. Ushangaa mtu anapiga mara amepiga siri nini kule, na yani haifai, unawatoa watu. Lazima watu watoke step by step kuelekea huko juu. Unaelewa eh? Kwa sorry. Kwa hiyo wanapokuja sasa watu hawaja harmonize. Wako kwenye hiyo hiyo unison. Sawa? Lakini watu wote
just to be close to you,
sawa? Wote. Sasa hapo inakuja ni one by one inaita. Kwa hiyo
just to be,
unaelewa, one by one. Bezi linadondoka kwenye namba moja, kiki moja. Kiki, bezi. Hakuna scale hapo. Mziki uko hapa chini. Groove limejaa, limeshikiliwa na watu ambao wanaelewa njia. Sio mnajipigia pigia mavitu yenu ya ovyo ovyo. Unaelewa? Groove limejaa, limeshikwa na watu. Mmefanya mazoezi wakati huo vizuri. Mnakubaliana kabisa tunachokifanya 4-4. Sawa? Mimi sikatazi uwezo binafsi ndani ya groove, lakini hakikisha mnafanya cha makubaliano alafu uwezo binafsi unafuata. Kama ni 4 basi wote nahakikisha tunapiga 4. Unaelewa? Sasa uwezo binafsi ndo kuna ile sasa 4 gani? Sasa 4 gani utaamua wewe. Kuna 4 lakini meja nini? 4 siku zote ni meja. Meja nini? Meja 9, sio meja 7 flat nini, nini nini. Sasa kutengeneza sasa toni. Unajua mpiga main huwa anaweza kubadilisha atmosphere kabisa. Yaani atmosphere kabisa ya sound ikabadilika hapo ndani. Yaani ikabadilika hapo ndani. Yaani akawa anafanya vitu katika, yani mmefanya lakini akawa anafanya vitu yani likatokea badiliko kubwa sana, kwa sababu mimi na uwanja mkubwa hapa wa kufanya. Yaani siwezi kufanya ile kikawaida. Yaani naweza 4 lakini siwezi kaa 4. Lazima nitengenezee udambwi udambwi fulani. Unaelewa eh? Kwa hiyo akiingia tumesema one by one.
just to be, just to be, just to be close to you is my desire.
Sawa, kwa hiyo one by one. Maana yake mpiga ngoma ana rim shot, ana hi-hat kidogo kwa sababu kuna sequencer pale. Sequencer limejaza yani ile groove. Wewe unagonga tu rim na vibati vyako kidogo, yani lazima uwe na akili sasa mpigaji. Unaangalia, unajaza gap.
Yaani mziki unajua ni skills ya hali ya juu sana, ndio maana mtu mzembe mzembe hawezi akapiga mziki hata mara moja. Yaani ni inasemekana kwamba watu wenye IQ, yani watu wanaoongoza kwa IQ kubwa ni wanamziki duniani. Ndio maana mwanamuziki hawezi kufeli mtihani wowote yani. Umeshaelewa? Yaani ukiona unafeli basi wewe uhudhuriage vipindi darasani. Hivyo. Yaani mwanamuziki hivyo kwa sababu ndio field pekee ambayo unafanya huku unatafsiri. Ukiwa unafanya hesabu shuleni unafikiria kwanza ndipo unaandika. Lakini hapa ndio ninaandika huku unafikiria. Just to be ukichanganya na kuimba huku unapiga, maana yake wewe ni genius kabisa. Sawa, nisitoke kwenye topic yangu. Kwa hiyo sasa watu ikishatoka hiyo groove one by one inaanza kuamka. Watu wana harmonize. Waki harmonize, group inakuja hapa, inakuja hapa sasa kwenye medium, sawa? Kwa hiyo
Just to be close to you, just to be close to you, just to be close to you is my desire. Just to be close to you, just to be close to you, just to be close to you is my desire.
na mnavyoamka sasa, mnavyoamka kutoka kwenye step moja mpaka step nyingine, lazima muamke pamoja. Unaona hii hapa. Yeah. Alafu sasa muo groove inakuja kwenye medium. Sasa kwenye medium mnaanza kuwa huru sasa. Huru lakini kwenye makubaliano. Unaweza kufanya chochote unachokitaka, lakini mnahakikisha namba lazima. Groove lazima lishikwe. Yaani groove ndio kitu cha msingi, yani kwenye muziki. Unajua usikia anasema groove, kuna siku nitakutengenezea tutorial ya kueleza groove, yani mtu anasema groove anamaanisha nini? Groove, yani groove iko hivyo Kiswahili. Tutaona kuna tutorial tutaangalia, tutakuja kudiscuss kuhusu groove kama groove. Umeshaelewa eh? Groove, kwa groove lazima lishikamane hivi. Eh? Umeona? Mtu anayefanya padi, mtu anafanya strings au napenda kuwaita watunza groove. Umeshaelewa? Kwa sababu panapokuwa na padi, panapokuwa na strings, mtu huyo mmoja ukiwa na mfano wa keyboard kama ya kwangu hii, ni keyboard kubwa, unaweza ukachanganya strings pad, sawa? Alafu kimoja unakipa kipaumbele. Pad napenda iwe mbele, string iwe nyuma kidogo. String kwa ajili ya kutengeneza tu katoni, pad ile ushaelewa eh? Sasa pashakuwa na pad, strings na organ. Ukichanganya na bass tayari hilo groove limejaa. Ushaelewa? Sasa mimi nikija hapa kwenye kinanda changu, I can do anything. Yaani kwa sababu hata nikifanya hivi bado hilo groove halina mapungufu. Ushaelewa? Hata nikifanya hivi bado hilo groove halina mapungufu. Kwa hiyo hapa ni mimi nidhamu yangu sasa kutia sasa nakshi. Unaelewa eh? Zile za kugusa watu. So mnapiga piga sio unapigaje? Yaani mimi naangaliaga. Mnanikosesha ibada yani nikihudhuria. Mkutani. Unapiga vitu. Unaelewa eh? Unapiga vitu. Kwa groove litahama hapo, litakwenda kwenye sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ndio ile mziki umeinuka. Umeinuka, umeinuka. Kwa hiyo ngoma zinagongwa, gongwa bati, mwimbaji, yani kila kitu kiko hai. Hiyo ni sehemu ya tatu. Alafu kutoka hapo mziki unarudishwa chini. Sawa? Ukirudishwa chini unarudi kwenye rim shot. Yaani unarudi kama pale kwenye medium jinsi ilivyokuwa. Elewa eh? Alafu mnaanza kutoka hapo, labda kuna mtu anataka kufanya adoration, labda yule kiongozi Roho wa Bwana amesema naye kwa habari ya labda kuna watu wanafunguliwa na nini hivi, au kuna vitu wanataka kuzungumza kwa ajili ya kutia moyo watu, lazima groove liwe limeshuka chini ili mtu asikike nini anaongea. Unaelewa? Kutoka hapo groove linaweza likainuka tena kulingana na mazingira ya huyo kiongozi. Yaani mnapokuwa mnafanya mziki pale kuna music director. Unaelewa? Lakini music director mkuu huwa ni yule mwimbaji. Umeshaelewa? Yaani tunapokuwa tunapiga, mimi niko hapo kama music director kuwaongoza watu. Yaani kuwaongoza musician kwamba jamani hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Ila kuhusu hizi raise and fall, raise and fall, hizi transition za music, hizi manake anatuamulia yule leader.
Akifanya hivi maana yake tunaondoka. Akifanya hivi maana yake tunashuka chini. Sasa mnatengeneza zile ishara sasa ambazo hazionekani. Kinyume nyume tu, mtu akikandamiza mkono hivi, mziki maana yake unakuja. Umeelewa? Kuhusu kupanda mziki wala yani kwa kushusha, ukifanya tu hivi mziki tunashusha, lakini kwa kupanda yenyewe inasikika tu, kwa sababu haiwezekani leader wewe huo umepanda alafu musician wao wamebaki. Yani hiyo haiwezekani, ni ngumu sana. Kwa hiyo manake ukipanda, manake automatic na sisi lazima tupande hivyo, tupande hivyo, ndio mziki unakwenda namna hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na leo nikapenda ni share kitu hicho. Hiyo ni elimu tu, umepata neema hiyo, hata ukienda shuleni hautakutana nayo. Waliosoma watakubaliana na mimi. Haya ni mafunuo tu ambayo Roho wa Bwana anatupa, na kulingana na uzoefu wa kihuduma tunakuwa tunaelewa, sawa eh? Ya, kwa hiyo umepata neema ya kupata elimu hii ambayo hautaikuta chuo. Basi Mungu akubariki sana. Karibu. Hapa ni Eagles Record. Eagles Record ni studio za kisasa kabisa ambapo kwa neema tunawahudumia watu popote walipo, wala huhitaji kuja hapa. Kama upo Arusha, okay, unakuja, lakini kama uko mbali na Arusha, utatucheck tu kwa namba hizo. Ya, tutakuhudumia popote ulipo, tunakutengenezea biti, tutakurekodi na kila kitu kinachohusu mziki. Lakini tunafanya madarasa sasa ya mziki. Tunatumia tu Telegram. Kwa hiyo nikukaribishe, tunakuhudumia popote ulipo. Kuna madarasa mazuri sana yanaendelea kupitia Telegram, ya ambapo mind you kuna gharama kidogo. Kuna mwingine ananipigia, bana sina hela sasa. Wataendaje asipopelekwa mtu wa Mungu? Ya, hakuna namna wataenda, ni Biblia yenyewe inakiri hivyo. Tena sasa ada ni very cheap, yani ambayo kila mtu ambaye yuko serious lazima aweze kuafford hiyo. Yani ni hela kidogo sana, very little amount of money. Kwa hiyo nikukaribishe sana kama unahitaji hiyo. Ni nzuri kwa sababu ni unafanyiwa mentorship, yani usimamizi. Unajua unapokuwa huko chini ya usimamizi, unakuwa na nidhamu fulani pia ya kiutendaji, yani huwezi kufanya vyovyote kwa sababu unatakiwa kufanya presentation, unaelewa. Kwa hiyo lazima ukiambiwa kesho hivi, kesho hivi, tofauti na wewe mwenyewe ukiwa unafanya peke yako, maana ukiamua unaacha, ukiamua ufanye, lakini ukiwa chini ya mwalimu, mtu ambaye unamheshimu, ambaye anakufuatilia nyuma, maana yake inakusaidia wewe kufanya vizuri sana. Kwa hiyo karibu sana. I love you.